Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi walioteuliwa na kuhamishwa vituo vya kazi ni kama ifuatavyo. Katika uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali, naibu mwanasheria mkuu wa serikali, wakili mkuu wa serikali na jaji wa mahakama rufani, Rais Samia amemteua Hamza Johari kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Na kabla ya uteuzi huu, Bwana Johari alikuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga TCAA. Anachukua nafasi ya Dr. Eliezer Feleshi ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufani. Dr. Wilson Mahera Charles amehamishwa kutoka ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia anayeshughulikia misaada ya elimu ya msingi na sekondari. Profesa Daniel Elias Mushi amehamishwa kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia anayeshughulikia masuala ya sayansi na elimu ya juu. Dr. Franklin Rwezimula amehamishwa kutoka Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia na kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria. Dr. Hatibu Kazungu amehamishwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Nishati anayeshughulikia masuala ya umeme na nishati jadidifu. Dr. James Peter Matarajio anakuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Nishati anayeshughulikia masuala ya petroli na gesi. Bwana Ludovic James Nduhiye amehamishwa kutoka Wizara ya Ulinzi kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Dr. Suleiman Serera amehamishwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo anayeshughulikia masuala ya ushirika na umwagiliaji. Aidha, Dr. Hussein Mohamed Omari atakuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo anayeshughulikia masuala ya maendeleo ya mazao na usalama wa chakula. Katika uhamisho wa wakuu wa wilaya, Rais Samia amemhamisha Kanali Maulidi Hassan Surumbu kutoka wilaya ya Tarime kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mbarali, na Meja Edward Florence Gowele amehamishwa kutoka wilaya ya Rufiji kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tarime. James Wilbert Kaji anahamishwa kutoka wilaya ya Tanga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi. Zefania Sumaye amehamishwa kutoka wilaya ya Moshi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Lushoto. Bi Rose Robert Manumba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Malinyi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Msalala. Bwana Steven Edward Katemba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Bwana Misana Kalea Kwangura amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbarali kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Rais Samia pia amemhamisha Happiness Joakim na Msanga kutoka halmashauri ya wilaya ya Kwimba kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe, na Dr. Amani David Mkoga amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Karagwe kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Uteuzi huu wa wakuu wa taasisi pia Rais Samia amefanya, ambapo Crispin Chalamila ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, na kabla ya uteuzi huu Chalamila alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. CPA Moremi Marwa ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Kabla ya uteuzi huu CPA Marwa alikuwa afisa mtendaji mkuu wa shirika la magereza Shima. Na Dr. Irene Isaka ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa bima ya taifa NHIF. Katika taarifa hii ya Ikulu inaeleza kwamba uapisho wa mawaziri, mwanasheria mkuu na naibu mwanasheria mkuu wa serikali na jaji wa mahakama ya rufani, katibu tawala mkoa, naibu katibu na wateule wengine itafanyika hapo kesho Agasti 15 mwaka 2024 saa 8 mchana. Hii ni Mimi Online TV. Tumekupatia taarifa hii, fanya kusubscribe ili uweze kupata taarifa nyingine zinazotujia wakati wote hapa.